Ni exclusive nyingine tena na mkali wa video nchini Hanscana, Baba Unyama.
Unyama kabisa mzee.
Ndio mwaka umeanza kwa mkwara wa hatari sana. Tuambie bana, unauonaje kwanza ukiangalia kwa haraka haraka?
Mwenyezi Mungu anasaidia. Mwenyezi Mungu anasaidia, tunajaribu.
Okay.
Yes.
So tunajaribu kwa namna gani sasa?
Tunajaribu katika pande zote. So inabidi upambane utoboe kwa namna yoyote.
Okay. So ukiangalia project zimeanza kuitika, eh?
For it like what?
Yaani zile za kuitwa labda Hanscana tuandae proposal ya kushoot na nini?
Kushoot per se, kila siku videos zinakujaga kwangu, lakini tu nimeacha.
Okay.
Nimeacha kwa muda, lakini sio kwamba haziji, zinakuja, ila tu nimeacha.
Okay. Okay. Hanscana, moja ya kitu ambacho nilisikia kwa baadhi ya watu ambao ni watu wako karibu, walikuwa wanasema kwamba sasa hivi Hanscana amejikita kwenye kuandaa zile unakuta msanii ana perform yale mazingira, mandhari, the way msanii atavyoingia na nini. Nasikia sasa hivi unafanya vizuri sana kwa upande huo. Kwa nini uliamua kuchagua huko?
Hiyo ni miaka 2 iliyopita. Hiyo nilikuwa na 5 or 2 years back, sio sasa hivi. Yani hiyo ni 2000 na ngapi? 2023 ndio nilikuwa nafanya hivyo.
Okay.
Yeah, 2024 sijafanya kabisa, 2025 sijafanya kabisa. Yeah, 2026 ndio sifanyi kwa kifupi.
Kwa nini ufanye?
Na beti.
Una beti?
Na beti. Na beti. Maisha yangu mimi ni kubeti, na beti Jumatatu. Unajua mimi sibeti kila siku.
Okay.
Mimi sibetiki kila siku. Na beti Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili tu. Sibetiki kila siku.
Kwa nini sasa hizo siku zingine usingezijumlisha kabisa ili ukamilishe siku za kubeti vizuri?
Hapana. Mimi na beti Jumatatu, sibeti kila siku kwanza. Na beti Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Kwa hiyo sibetiki kila siku. Mara moja moja.
Sawa, Hanscana, kwanza kabla ya kubeti, mimi najua umesha change career yako sasa hivi. Sasa wewe ni mkamaria kupitia Keka Beti, si ndio?
Of course.
Kwanza nataka kujua huku upande huu imekuwaje baada ya kutoka kwenye masuala ya kuwa director.
Like, yani sijakuelewa.
Kwenye yani umeipokeaje? Kuna mabadiliko, kitu ambacho ulikuwa na kitarget. Mimi najua ulikuwa na target hela, lakini je, kuna hela kule kuliko production?
Yani kwamba huku nilipo kuna hela kupo kwenye production.
Je, huku upande huu umeupenda zaidi au una miss kule?
Betting industry duniani ni industry yenye hela zaidi. Huwezi compare betting industry na entertainment industry.
Yeah.
Yani huwezi compare nini uwekezaji uliowekwa Vegas casino na uwekezaji uliowekwa na media yoyote. Yani hiyo ni obvious worldwide. Yani you can't compare betting industry, gambling industry na entertainment industry. Haiwezekani. Yeah.
Baada ya kuanzisha Kekabet na nao sasa hivi wewe ni mkamaria na kila mtu anajua, na inawezekana sasa hivi watu wanasubiri Hanscana anaweka keka gani ili tukajaribu kuchukua odds na vitu kama hivyo.
Yeah.
Before ya kubadilisha kuingia kwenye masuala ya betting, zilikuwa ni ndoto zako au ulikuja kuingia baada ya kuona dunia sasa hivi inaenda kwenye masuala ya gambling?
Hazikuwa ndoto. Unajua anasema ukiendekeza ile this is my dream imetengeneza maskini wengi sana. This is my choice, I want to be this. Yani vijana wengi maskini wapo kwenye I want to be this, this is my dream. Ila ukiwork with the flow utaukataa umaskini. Mimi natembea na flow mzee wangu, mimi natafuta hela. Flow ikienda hivi naenda, flow ikienda hivi naenda. Mimi najaribu kila kitu. Shajaribu forex, shajaribu mambo ya Bitcoin, shajaribu kila kitu ambacho kinajaribishwa mtu upate hela, nishajaribisha. Sasa hivi na beti. Wewe na mambo ya kubeti yakienda vibaya, nitahamia kingine ambacho na cheki natengeneza hela. Mimi ni mtu ambaye sina ndoto rasmi. Kwa sasa natangaza nimesitisha huduma ya kuwa na ndoto rasmi. Mimi natoa huduma ya sehemu ambayo hela ilipo ni mimi nipo.
Okay.
Yeah.
Kule ulishatengeneza jina, ulishakuwa na watu, ulishakuwa na washikaji ambao tayari inawezekana mlikuwa mnapeana madili. Watu wengi wao wanaogopa sana kuacha kazi ambayo imemtambulisha kuanza kazi mpya. Mimi nataka kujua kwako ilikuwa hard kiasi gani kupata watu ambao watamwamini Hanscana.
Ni ngumu, lakini dedication is everything.
Yeah.
Na unatakiwa ujue kwamba kila ukimove career moja kwenda nyingine unaenda kuanza sifuri, yani unaenda kuanza kama underground. Huwezi kuchukua ustaa wako eti wa entertainment ukapeleka ustaa wako kwenye gambling industry, au ukachukua ustaa wako wa entertainment ukapeleka kwenye fashion. Ni dunia mbili tofauti.
Yeah.
Umeelewa? So by the time na move kwa mia kwenye gambling industry imenichukua muda, nimetumia miaka 6 kutengeneza hiyo image ya as a gambler ujue.
Yeah.
Mimi nilikuwa na share bet slip almost 6 years back kuonyesha story yangu before kuja na Keka application. So nilikuwa na sija change gradual. Nimechange taratibu taratibu kufika hapo. Yani ilikuwa tu hoop, hapana. So it was gradual change. Na ndio maana ilikuwa ni ugumu mimi kubadilisha. Yeah, lakini it's not my dream. Mimi nikwambia I work with the flow.
Yeah.
Yeah.
Kwa mfano, labda washikaji zako kama alivyouliza ndugu yangu, kuna namna ulikuwa unafanya kazi of course nyuma ya kamera, kudirect, labda kufanya kama si niseme nini hizi si labda kutengeneza majukwaa iwe kali show za wasanii.
Yes.
Of course ni sehemu ambayo umebobea sana.
Yeah.
Wasanii bado wanahitaji kukutumia sana.
Of course wanahitaji, lakini kwa bahati mbaya muda wangu umekuwa uko tight sana.
Tight.
Yaani uko tight zaidi unavyoweza kuelewa, kwa sababu asubuhi lazima niandae mikeka, nifanye analysis. Timu gani imefanya nini, angalia highlights za jana, kwa jana mikeka yangu ya jana ilichanika, iliwini kwa nini, nini najua nini sijui. I learned from the other, labda wakamari wengine waliotoboa walitoboaje, vitu kama hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo mimi ratiba yangu ya kutengeneza mikeka inanibana. Na baada ya kutengeneza mikeka bidi niangalie hizo mechi ambazo nimezibetia.
Okay.
Mimi kwa siku naweza nikaangalia hadi mechi 15 kuzitazama hivi kwa macho. Naangalia ligi ya China, nafuatilia.
Unaanza asubuhi.
Nafuatilia ligi ya Australia sasa. Nafuatilia ligi ya New Zealand ambayo game zao zinaanzaga saa 9 usiku, zinaisha saa 3 asubuhi. Saa 3 asubuhi zinaanza ligi za China. Zinaisha saa 7, saa 8. Hapo hapo kuna basket, kuna hookies, kuna tennis at the same time.
Mzee.
Nikifika mchana naweza nikachanganya Uingereza, Ujerumani, ligi za Europe yote.
Kwa wiki nzima mzee uko busy na michezo.
Yaani hivyo.
Okay, sawa. Jana uliweka wapi game ya Stars na Morocco?
Sasa Morocco ndugu yangu, kusema kweli,
Huo mkweli.
nilibeti zipatikane kona tatu upande wa Taifa Stars, bahati mbaya hazikupatikana. Ila mkeka wangu mwingine nilibeti kipindi cha pili kiwe na kona nyingi. Kipindi cha pili kiwe na magoli mengi, na kweli kikapatikana goli moja. Nikatoboa. Mkeka mwingine nilibeti Taifa Stars yaongoze kadi.
Kadi yoyote.
Yaongoze kadi, yani ndio kadi nyingi kuliko Morocco, na bahati mbaya refa alikuwa mpumbavu mpumbavu, akawatwanga kadi ndugu zangu, na mimi nikafaidika.
Na kweli zilikuwa nyingi. Ukiwa kama mtu wa michezo, maamuzi ya refa watu wanalalamika sana. Kwako unasemaje? Maana sasa umekuja kwenye huu upande, lazima tukuulize huko.
Of course, lazima ikitokea vitu havijaenda sawa una reason.
Yeah.
Tulikuwa wapi tulikujikwaa, lakini ukiangalia Taifa Stars performance ilikuwa ya kiwango cha juu, lakini ndo kama unavyoona refa kwa upande wetu. It's happen, it's happen.
Yeah, kabisa. Twende Uingereza kidogo. Nipe utabiri wako, bingwa nani? Kwa unavyoona wewe.
Uingereza bingwa ni Arsenal. Yani mzee, hiyo ni impossible Arsenal kuchukua. Haiwezekani Arsenal kuto kuchukua ubingwa. Arsenal lazima achukue ubingwa. Mark my word, Arsenal lazima achukue ubingwa. Lazima.
Wewe shabiki wa Arsenal? Sasa ndio maana unasema lazima.
Sasa utasema nani achukue? Wolves yo?
Si watu ma contender ambao wanashindana nao.
Ama na Arsenal anachukua ubingwa bwana.
Game ya Chelsea na Man City ilikuwaje wewe kwako wewe kama mtu wa michezo?
Of course ilikuwa ni kumdouble chance Man City. Man City asingeweza kufungwa na timu ambayo ina mgogoro. Chelsea wanapitia mgogoro. Kwa hiyo kushinda kipindi hiki itakuwa ngumu.
Sawa, mimi langu la mwisho kwenye upande wa production, nitakurudisha kidogo, utaniambia wewe. Wewe ni director ambao tayari ulishatengeneza jina lako na watu walishajua ladha yako, touch ya Hanscana ikoje. Kwa sasa hivi kwenye upande wa madirector ambao unawaona kwako kama kina Forex akina nani, na nakumbuka tulikutana Tracy, tuzungumza mengi sana. Niambie, unaona kuna mabadiliko makubwa au still bado vijana wanatakiwa kujifunza?
Sema kweli music video industry imekuwa sana compare to our phase. Phase yao kidogo imekuwa haiko competitive, lakini ina video nzuri. Yeah, ina video nzuri, quality production, Director Joma, Forex wanafanya vizuri compare na sisi. Yeah, hiyo iko wazi. Yeah.
Unahisi wataathiriwa na AI? Nimeona video nyingi zinatengenezwa na AI.
AI haiwezi kuathiri music video kabisa. Yani wawe tuna amani. Raw is raw, AI is artificial is artificial mzee wangu. Yani na artificial jua hazijaanza leo. The fact AI imekuja kusimplify. Lakini zilikuwepo CGI kitambo, computer generated image. Mbona sijai kuwa raw? Raw is raw mzee wangu. Yani haijai kutokea. Yani wewe haikuwahi kutokea eti movie ya animation ikawa bora kuliko movie iliyoshutiwa eti binadamu wanaigiza. Haikuwahi kutokeaga hivyo kitu.
Kwa wao wana uhakika.
Mwendee tuna vitu vyao na amani. Wakaze tu, lakini namna AI itakuja kuharibu raw, haijai kutokea.
Sawa. Shukrani ndugu yangu.
Hanscana, mimi kuna kitu ambacho nilikuwa nataka kufahamu kutoka kwako. Mimi najua kabisa kwamba Maximum Diamond Platinumz anakukubali sana kwenye kazi zake, tunaweza kusema zote. Labda uoga anakuambiaga nini ikitokea labda hujashirikiana kwenye project yote ya video?
Niambiaga tu hawa director wako slow hawa, ndo ananiambiaga hivyo basi. Yani kama director hawa sasa hivi wako slow, yani hawako sharp compare to me.
Basi.
Hicho ndo anachoniambiaga. Lakini sio kama analalamika, ananiambiaga tu wako slow basi.
Hivi ina maana zile video ambazo uoga anashutigi na madirector wengine wa hapa Tanzania, Uwaga huo unakumbuka umebanwa sana au wanataka kubadilisha testi?
Kwa hivi karibuni mimi nimeacha kabisa kushoot.
Kabisa.
Yani mimi sishoot.
Tena.
Sishoot. Nikishoot ujue na shoot for fun, sio for money. Back then nilikuwa na shoot na kamia kwamba nipate mpunga babu. Hapana.
Nini kilichokufanya uache kushuti? Ina maana ulivyokuwa unafanya kilikuwa ni kitu ambacho hakitoki moyoni au ilikuwaje? Kuachana na masuala ya ukamaria ambao umejiingiza sasa.
Maisha ni kubadilika, unahitaji kukua. Hata wewe kuna muda ukifika utahitaji kukua, utaacha utangazaji, utahamia kitu kingine. So ilifika muda nahitaji kukua zaidi. Yeah.
Na ukiangalia matunda ni mazuri zaidi.
Of course, as nini, we move as we grow, we grow as we move, yeah.
Haikukati labda kwa namna nyingine, labda kuna ile labda umejikuta labda unakesha kwenye maadobe na nini.
Fanya nini sele?
Kwa hiyo yani kwamba ile inakukata kwamba dai se, yani kuna ile kwamba unakumbuka kuna moment zote ambazo unazikumbuka.
Hapana. Being a music director is a fun, yani ni raha muda wote, ni raha.
Okay.
Lakini kwenye mambo ya gambling muda wote pressure juu.
Okay.
So yeah.
Oh.